Ya wachezaji kwa sababu nitoa tahadhari. Tumepata goli moja kipindi cha kwanza, lakini wana uwezo wa kusawazisha na wakapata goli nyingi endapo tutatumia tu nafasi zao ambazo tutazipata sisi wao, tukiweka kwenye makosa tutaadhibiwa. Kwa hiyo makosa ya kizembe yalisababisha wapate goli zote hizo tatu. Ukiangalia goli la faulo, goli ambalo wanapata za kwanza kusawazisha la faulo na goli lingine la penalti, ni uzembe tu wa makosa. Mimi niko vizuri, mimi niko vizuri. Hii mechi ni FA, sio ya ligi. Hii mechi ni FA, ilikuwa na umuhimu. Tumetoka kwenye mechi ngumu sana Dar es Salaam, tumekuja kwenye FA. Kwa hiyo kwenye FA tumepoteza, ni game moja. Cheza dakika 90, mkitoka draw mnakwenda kwenye penalti. Kwa hiyo hii ni FA, tumepoteza, tunarudi nyumbani kujipanga, kuangalia makosa ambayo tumeyatumia mechi ya Dar es Salaam na hii kwa ajili ya kuongeza kikosi chetu na kuangalia sehemu gani za kuziongeza katika usajili wa dirisha dogo uliobakia hizi siku chache. Maeneo mengi ya kubadilisha, inabidi tuingize watu ambao wanakuja kucheza moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia naangalia na uwezo wa timu, lakini uwezo wa timu ukiwa unaruhusu na nafasi zipo, ni zaidi ya watu 10 mpaka 12 ambao wanatakiwa waingie kwenye kipindi cha usajili dogo. Lakini naangalia na uwezo na uchumi wa timu ulivyo, lakini kuna nafasi nyingi sana za kubadilisha kwa sababu watu tunakwenda nao ni ngumu, ambayo hahitaji unatakiwa umpate mtu ambaye ana uhakika, umpate mtu ambaye anaweza kujitolea, mtu makini, na mwingine umpate mtu ambaye ni mzoefu katika ligi. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi ambazo tunaweza kuzibadilisha. Mimi nadhani matumaini yapo asilimia 90 kwa sababu mimi nafanya kitu kwa malengo. Kwa hiyo najitahidi kufanya kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo mimi na imani viongozi watapambana kuhakikisha wataweka mipango sawa kwa ajili ya kufanya zoezi la usajili kwenda vizuri kwa nafasi ambazo tutazijaza. Kwa hiyo mimi na uhakika viongozi watapambana sana. Nyingi sana kwa kama goalkeeping ni sehemu ambayo inatakiwa tuweke mtu ambaye mzoefu, tuweke mtu ambaye yuko makini. Ukiangalia kwenye sehemu ya striker, tunatakiwa tupate striker ambaye ana uwezo, ambaye ni mzoefu, tupate midfield ambayo ina uwezo, tupate wings angalau mbili ziko vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi kwenye maeneo tofauti tofauti zaidi ya matano ambayo inatakiwa tuyazibe kwa haraka sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo baadhi ya watu ambao tunahitaji ili tuingize kwenye mfumo. Mzunguko wa pili, kwa sababu nitakuwa na kikosi mchanganyiko na wengine wageni watakuwa wameingia, na nashukuru Mungu ligi imekaa mwezi mmoja. Kwa hiyo nadhani ndani ya mwezi mmoja tutafanya marekebisho ya usajili, tutafanya marekebisho kwenye nafasi zile ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo kitakuwa ni kipindi ambacho kitanisaidia sana kwenye kuunganisha timu. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya wachezaji ambao tunao kwenye mfumo, lakini mechi ya leo wameshindwa kucheza na tuko nao kambini, tuko nao kwenye training kutokana na masuala ya uhamisho. Kwa hiyo bado kuna baadhi ya watu tunao, tunaendelea kukusudia masuala yao ya uhamisho atakapokubali.